Gilly Bonny Online TV.
Nimekatwa kimagumagu.
Huyu alikuwa leo mgombea amekatwa.
Nimekatwa kwa sababu hataki kushinda.
Huyu amekatwa.
Leo uhuni hatukubali.
Alafu bado wanachama tunaagizwa tupigwe.
Tutaelewana.
Wakina Mungule analazimisha tukampigia magoti Lema.
Wanaagiza sisi tupigwe.
Mimi nikampigia magoti Lema mimi.
Wanachama tupigwe.
Kosa nimefanya rufaa.
Mimi aliyenipiga nitamshtaki personal.
Mnatufanyia uhuni.
Nitadili na aliyeniumiza. Tutapigana kwa nguvu.
Nyie mnatumwa pigeni, mnapiga.
Katiba na ugonjwa nitailinda.
Hichi chama kimefikia hatua ya kupiga wanachama.
Nimeenda kukamata watu waliolala hotelini.
Hamasa wa chama wapige wanachama.
Mimi na
Shughulikieni watu wa CCM, hamasa gani hiyo? Mnashughulikia na Chadema wenzenu.
Wewe hujaona?
Eh? Acheni mambo yenu bwana.
Wewe usizuie.
Acheni hiki chama ni cha kwetu.
Nyie kila mahali wanapofanya watu wengine ndio hivyo hivyo na sisi tunarekodiwa. Wanaporekodiwaga watu wengine, wewe usituzuie. Si haki inatafutwa, tulia basi.
Watu wanazuia.
Sasa brother,
Watu wanalazimisha akina Mungule tukampigia magoti Lema, mimi nikampigia magoti Lema kama nani?
Hichi ndio mlichokuwa mna wewe acha kujifanya unafuata nyuma. Hichi ndio mlichokuwa mnakitafuta. Hichi ndio mlichokuwa mnakijenga. Utafanyaje? Utafanyaje? Mimi uniambie kitu.
Eh, huyo anazuia.
Utafanyaje wewe?
Ah, ndio atafanyaje?
Wewe utafanyaje?
Yaani huyo atafanyaje?
Hakuna mtu anaruhusiwa. Wewe utafanya nini wewe?
Hebu ndio niambie utafanyaje?
Hichi ndio mlichokuwa unakitafuta wewe.
Wewe niambie tu hapo utafanyaje?
Wewe unataka kufanyaje?
Ah, wewe unataka kufanyaje? Wewe ni unataka kufanyaje?
Ah, nu sikiliza.
Unataka kufanyaje? Wewe unataka kufanyaje? Eh, yaani ile kuuza unataka kufanyaje? Hata kuuza unataka kufanyaje?
Kila mtu ana haki ya kushiriki uchaguzi wa mkoa.
shida ni nini? Shida ni nini kaka?
Shida ni uongozi wa kanda kuingilia chaguzi za chini. Tumeanza kuingilia kwanza chaguzi za wilaya Arusha mjini. Tulizimiwa taa hapa. Leo tunanunua taa kwa ajili ya kulinda kura zetu. Wanazuia kuingiza taa mbili wanazuia kuingiza. Tumesema hivi, tuna hamasa kwa ajili ya kutulinda wanachadema, kwa ajili ya kupambana na maadui zetu, sio kupambana sisi kwa sisi.
Iwe jua iwe mvua.
Hii tunasema hivi,
Kwa hiyo hii ndio ile rushwa ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa anaipigia kelele toka huko.
huenda ikawa kwa sababu gani? Rushwa imetembea hapa ndani. Rushwa imetembea hapa ndani.
Kwenye hili eneo mnaona fujo inaendelea. Tunasema Chadema kuna demokrasia. Watu wanapitishwa nyuma. Mimi nimeona kwa macho yangu yakiletwa na gari nyeusi, wanazungukwa na hamasa, wanaletwa kama mateka, wanaingizwa nyuma kwa ajili ya kuja kumchagua mtu ambayo ni chaguo lao. Wanachama ambao wana haki ya kufuatilia uchaguzi wanafukuzwa kwenye eneo la kufuatilia uchaguzi ili tu wasiweze kufuatilia kinachoendelea. Sasa kama watu wanadhamini demokrasia, waruhusuni wanachama wakaangalie uchaguzi. Toka jana mchana mimi nilikuwa nafuatilia wakifanya vikao Golden Rose, wakaandaa sehemu ya kufanyia ya kukutania, nikawa nasubiria message ya watu kwenda kufanya uchaguzi mpaka saa 4:20 ndio message zinatumwa. Lengo ni nini? Lengo lao ni ili wananchi wanaotoka Loliondo, wananchi wanaotoka Monduli, wananchi wanaotoka Karatu, wananchi wanaotoka Longido wasishiriki uchaguzi kwa sababu wana watu wao wa mfukoni. Tunalia CCM kuna uhuni. Sisi Chadema tunafanyiana uhuni. Hii chama tumekijenga kwa damu. Wengine inafika hatua tunatoka nje ya nchi, tunatafuta, tunaijenga chama hiki. Wanatokea kikundi cha watu wanataka kuona Chadema ni ya kwao. What the hell of this? Lema hawezi kujimilikisha Chadema kanda ya kaskazini. Siasa ya Arusha inalala kwa sababu ya magumashi na makundi. Chama ambacho hakina wanachama, viongozi kwenye kata zingine, mkoa wa Arusha ni wa kukosa viongozi kwenye kata. Halafu wanakuja watu wanawaleta watu wa mfukoni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.